E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration, na kwa wadau ambao wananifuatilia kila siku kwenye ukurasa wangu huu wa YouTube channel yangu wanaelewa hii ni nyumba ya Mpigi Majoe. Ni nyumba ambayo zipo video tukiwa tumeanza nayo chini, ikiwa mchoro huu ama ramani hii ipo kwenye mfumo wa faili, yani makaratasi, na mpaka leo hii tumefikia kwenye top course za awali ambazo baada ya hapo tutafunga msingi, tutafunga bimu ya juu kwa maana kwamba ya kumwaga mkanda wa juu. Na huu ndo tofauti wetu sisi na mafundi wengine, ni kana kwamba ukifanya kazi na Mr. House Decoration tutahakikisha kazi yako tunaifanya kwa uweledi, lakini pia kwa wakati na kwa mipango ambayo tuliokuwa tumekubaliana. Mafundi wengi wamekuwa hawamalizi kazi za watu na imekuwa ni kitu kibaya sana kwa wadau, wamekuwa wakilalamika na nini. Sasa ili usilalamikiwe, ili usipate tabu ya kudili na mafundi ambao hawajielewi, mafundi ambao watakuwa wa kesho kesho, mafundi ambao watakuwa sio waaminifu kwenye swala la kuhakikisha nyumba yako inakuwa kwenye ubora gani, ni heri ukadili na Mr. House Decoration. Na uzuri wetu ni kwamba yani unapofanya kazi na Mr. House Decoration hakuna ulazima ama umuhimu wa kumsimamia. Mimi najisimamia mwenyewe. Na kwa wale ndugu zangu ambao wanaishi ughaibuni, I mean nchi za nje, Ulaya, Asia, umeona bwana, South Africa, India na sehemu nyingineko duniani, wao ndo wana access kubwa sana ya kunitumia mimi, kwa maana wao wenyewe wanakuwa hawapo Bongo. So kwa wao wananitumia kwa maana kwamba nakuwa nasimamia miradi yao, nasimamia hizi project zao za ujenzi na nini. So ni advantage kwao, kwa sababu walio wengi vilio vyao na malalamiko yao ni kwamba washaumizwa sana na ndugu, washalizwa sana na ndugu. Na mimi ukinipa dhamana ya kusimamia jambo lako siwezi kukuangusha kabisa. Hii ni nyumba naionyesha muonekano wa nje, lakini nitaingia ndani. Kwa hiyo nakuonyesha hii view ya nje yote, alafu baada ya hapo nitaingia ndani sasa ili niweze kukuonyesha mambo yaliyopo ndani. Kwa hiyo ni advantage kubwa sana ukifanya kazi na Mr. House Decoration. Hii nyumba jamani, kwa nao hata kama unaona leo hii video, jitahidi, kuna video za chini hapo ipo ikiwa kwenye yani ikiwa kiwanja kitupu. Mpaka leo hii tumeweza kupata nyumba na mpaka hapo alipofikia. Hii ni nyumba ya vyumba vitatu, lakini ndani na kila kitu. Na mpaka hapo ilipofikia imekula tofali tuliagiza tofali 2500 kwa awamu ya kwanza, alafu tukaagiza tofali 800. Kwa hiyo ukijumlisha hapo unapata kama tofali 3,300 kitu kama hicho. Kwa hiyo maana yake hii project ni project ya tofali 3300, utajumlisha tena hapo utaongeza tofali 400 kwa maana au 600, kwa maana zitakuwa tofali 4000 kasoro 100. Kwa hiyo ukiwa na tofali 3900 ni nyumba hii unaweza ukaimiliki. Ni nyumba kubwa sana. Unaweza ukajiuliza kwa nini tofali zimeingia nyingi. Ni kwa sababu kwanza ina decoration nyingi, pili ina manjonjo njonjo, yani mambo ni mengi, alafu mavyumba yake ni makubwa na ina kila kitu. Nitaingia ndani utaona muonekano na mikato ya nyumba hii ili uweze kunielewa kwa umakini sana. Lakini namba zetu za simu ndio hizo hapo, 0659 87 77 56. Huo mnauona ni urembo, na hii ramani ni hiyo ambayo umeiona kwenye hiyo profile ambayo nimeiweka hapo, ambayo nimeambatanisha kwenye thumbnail ya hii nyumba, nikaambatanisha na hiyo picha ambayo umeiona kwa pembeni. Kwa ile picha ndo nyumba hii hapa kwa mbele, na ndo kila yani unavyoona ndo itakavyokuja kuwa hiyo. Kwa hiyo kwa wanaoipenda hiyo ramani basi wajue kabisa watapata kitu cha staili hii ambacho sasa hivi hapa nikiingia ndani, naanza kuingia ndani ili nikuoneshe mikato ya ndani. Hapa ni barazani na hii ni decoration ya mbele ambayo unaiona itakuwa baadaye itakuja kufanyiwa decoration nzuri sana. Hapa ni sitting room. Ukiangalia sitting room ni kubwa sana. Ni sitting room fulani hivi ambayo ya kiofsa yani. Unaweza ukafunga flat lako ukuta uwapo na ukaenjoy. Umeona bwana, hapa nipo sitting room. Hii ni sitting room unayoiona, ina madirisha mawili makubwa ya kutosha. Na baada ya sitting room hapa ni dining. Hii ni sehemu ya dining, pia ni pakubwa sana. Tumeweka madirisha mawili makubwa ya kutosha. Na baada ya dining ni jikoni. Umeona bwana, hili ni jiko. Hili ni jiko kubwa, lina nafasi ya kutosha na dirisha lake hilo hapo. Alafu Kuna mlango wa uani ambao upo jikoni ambao unatoka ubavuni, na hii ndiyo baraza yake. Nadhani unaona mikato yake. Nimekutoa nje kwa kutokea mlango wa jikoni, nitaingia ndani kwa kupitia mlango wa jikoni ambao ni huu hapa. Na hapa jikoni kuna store. Hiyo ni store ambayo unaweza ukaweka mazagazaga kama ni nyanya zako unazitandika pale, vitu vidogo vidogo, yani unaweza ukaviweka pale kama store. Una kimkaa chako kinani kimoja unakiweka pale. Maisha yetu haya ndo yanaenda. Lakini hapa jikoni kuna option. Kuna mlango wa jikoni kupitia vyumbani, lakini ukitaka sasa ukiwa sitting room pia una uwezo ukapitia mlango huu na ukaweza ukaingia kwenye korido ya vyumbani. Kwa hiyo mlango tukipitia kwa mlango wa sitting room ni hapa. Ule mlango wa jikoni ni ule pale. Umeona bwana, hapa hii ni korido sasa ambayo imebeba vyumba. Hii ni korido ambayo chumba cha kwanza ni hiki hapa. Hii ni room number 4 nadhani, ambayo sio master bedroom. Ni hiyo hapo ambayo ni master, ni chumba kidogo. Lakini hapa nina, ukiingia hapa hivi, hapa nina toilet, lakini pia nina sehemu ambayo unaweza ukafanya shughuli zako kama kufua. Hiki ni kichumba ambacho unaweza yani kuhusiana na masuala mbalimbali, kufua, labda kufanya fanya nini, yani mambo ya usafi usafi yote yanafanyika hapo. Kuna yani unajua sasa hivi nyumba za sasa hivi huwezi kutoka na nguo zako, sio unaenda kufua uani, kila kitu unamaliza ndani. Kwa hiyo hili hapa, hili eneo unaloliona kwa hapa hivi ni kichumba ambacho unaweza ukafua ukafanya mambo yako yote, alafu kule sasa ndiyo chooni kwenyewe. Umeona choo ni kikubwa sana. Yaani kwa watu ambao wanapenda nyumba, hiki choo naweza kusema ni chumba kabisa. Ni chumba kabisa hiki, ni chumba kabisa. Unaweka kitanda pale cha 4 kwa 5 unalala. Lakini kwa sababu ya kubadilisha maisha yamebadilika sasa hivi. Watu wanatakiwa waishi maisha kwa sababu uhai wenyewe ni mdogo sana. Tumeamua tuweke chumba kikubwa, choo kikubwa, tumeamua tuweke na sehemu ya kufanyia usafi, kufua, kupiga mswaki, kufanya nini ni hapo. Kutakuwa kuna masinki, kuna kila kitu. Lakini unaweza ukatumia kwa matumizi mengine ambayo wewe unahisi yanaweza yakakupendeza. Kwa hiyo tukija tena kwenye corridor huku, hapa kuna hiki kikorido. Jamani, hii nyumba ndio maana zimeingia tofali nyingi, naomba mnielewe. Hii corridor ipo, haina sababu ya msingi kuwepo, lakini ipo. Umenielewa vizuri? Na ipo ina sababu yake ya kuweka decoration ya nyumba ambayo hii ina master yake sasa. Sijui mnanielewa? Hii ni corridor kama corridor ambayo hii corridor kule sasa unaweza ukaweka matumizi, labda ukaamua ukaweka freezer lako kule, ukaweka chochote kule, ukafanya chochote, yani kule unaweka kitu chochote ambayo hii corridor imebeba master yake. Yani hii master ina corridor yake ambayo ndio hii. Kwa hiyo ukiingia kwenye hii corridor ambayo hapa patakuwa hakuna mlango, patakuwa ni open hivi hivi. Kwa hiyo ukiingia kwenye corridor hii unakutana na master yake. Umeona jamani, umeona ramani ilivyokuwa imenoga. Hii master yake na master yake chumba choo chake ni hiki hapa. Tazama hiki choo kilivyokuwa kikubwa. Ni choo ambacho ni chumba kabisa yani. Kwa hiyo mmenielewa kwa nini tofali zimeingia nyingi. Maana unaweza kujiuliza nyumba vyumba vitatu tofali karibu 4000. Umeona bwana. Kwa hiyo nikiwa natoka tena kwenye hii corridor, nikitoka hapa naingia kwenye master yetu sasa. Ile ndiyo master bedroom. Tunaingia sasa. Hii ndio master bedroom yetu. Ni ndogo lakini ina mambo mengi. Ni ndogo master lakini ina mambo mengi. Hii ni master bedroom number 1, yani hii ndio chumba cha baba sasa, ambapo ukiingia hapa unakutana hapa kuna dressing room. Hii ni dressing room, dressing room kubwa ya kibabe. Humu ndani hamna nguo kukaa, hamna mabegi kukaa, hamna viatu kukaa, kila kitu humu kunakuwa kuna mashelf, mashelfu ya suti, mashelfu ya majins, mashelfu ya viatu, umenielewa? Kila kitu kinakaa humu. Alafu tunaingia sasa sehemu ambapo unapoenda kurefresh kwa ajili ya huduma ya chooni. Hapa ni choo, choo kikubwa mno. Yaani sijui mnanielewa. Hii ni ramani ambayo watu wachache sana waliielewa na wakaipenda na nikawauzia na nikawajengea. Mfano ni huyu. Nadhani mmenielewa. Ni nyumba fulani imepoa sana, ni nyumba fulani ya kibabe mno. Sasa unachelewa wapi, unakwama wapi mdau wangu? Wewe ndugu yangu wa Asia, wewe ndugu yangu wa Marekani, wewe ndugu yangu wa Uingereza, wewe ndugu yangu wa South Africa, tumia fursa hii kupata nyumba kubwa, kupata nyumba ya ndoto yako, kupata nyumba ya quality, kupata nyumba ambayo utaenjoy, utarelax. Angalia mikato ya nyumba. Angalia mikato ya nyumba. Nyumba imependeza. Hii ni nyumba ambayo tutakuja baadaye tutaipaua kwa mfumo wa hidden roof. Ni nyumba ambayo ya kibabe sana.
Mimi wadau wangu, namba zangu za simu ni 0659877756. E bwana, okoa nyumba yako, okoa pesa yako kutoka kwa ndugu zako. Niletee mimi hapa Mr. House nikufanyie mabalaa. We mwenyewe ukirudi safari yako, umetoka umepigana, dada yangu, unafanya kazi huko Uarabuni, umeona kabisa ushajikusanya, ushapata nguvu, nitumie mimi Mr. House Decoration nikuonyeshe maajabu ya pesa yako. Namba zangu za simu ni 0659877756.